Hawajui siri hii na hawataki kufahamu, kwa sababu zimekuja elimu nyingi na mafundisho mengi ambayo wanadamu wanaambiwa kuhusiana na maisha ya baada ya kufa. Wengine wanasema mwanadamu akifa analala tu, wala hajui lolote. Wengine wanasema mwanadamu akifa la kwake limeisha, na ndio maana wanafundisha na kuambia watu ponda raha, kufa kwaja. Wanakwambia kula maisha, wanasema haya ndo maisha, hakuna maisha mengine zaidi ya haya. Hizo ni elimu ambazo zimekuwa zikiwapotosha watu, na watu wengi wamekuwa wakijiachia huru, wakifanya watakalo, wakifanya watendalo, wakifikiri maisha ni haya haya, wakifikiri hakuna maisha mengine. Na wengine wanasema mwanadamu akifa hawezi kupatwa na lolote, ndo mwisho wake umeisha, yaani ndo kimeisha hapo. Na wengine wanakuambia kwamba mwanadamu akifa, kama alikuwa na dhambi ndogo ndogo, akienda kule anaweza kaombewa na wanadamu walioko katika uso wa dunia, wakatoa sadaka, akaombewa na viongozi wa dini, wakamsomea misa na akatolewa kwenye hiyo mateso ambayo huyo mwanadamu anateseka. Hizi ni elimu. Lakini acha mimi nikwambie jambo moja ambalo yamkini unaweza usilijue, au yamkini umelijua lakini hujalitilia maanani, au yamkini unalifahamu lakini hujaipa kipaumbele. Jioni ya leo nimekuja nikukumbushe ya kwamba mwanadamu anapokufa anakwenda wapi. Kabla sijakwambia mwanadamu anapokufa anaenda wapi, acha nikwambie jambo hili. Kitu kimoja kinachomkosesha mwanadamu kuona uso wa Mungu ni kupenda maisha. Watu wengi sana wamependa maisha kuliko kumpenda Mungu. Na hii ni sanamu namba moja ambayo inawazuia watu wengi kumpendeza Mungu. Watu wengi sana hawamtaki Mungu kwa sababu ya kupenda maisha. Ni kweli kwenye vinywa vya watu, ukimwambia huyo mtu kati ya Mungu na shetani unampenda nani, kwenye kinywa atasema ninampenda Mungu, na atasema ninamwabudu Mungu, na atasema Mungu ndiye ninayempenda. Ukimwambia kati ya jehanamu ya moto na kwenda mbinguni ukafurahi na Baba, unapenda wapi? Anasema nakwenda niende mbinguni. Kwenye kinywa anatamka, lakini kupitia mfumo wake wa maisha, kupitia namna anavyoishi, anampenda shetani kuliko Mungu. Kwa watu wengi kupitia maisha, na maisha yao yamegeuka kuwa sanamu, yamegeuka kuwa ibada, yamegeuka kuwa Mungu wao pasipo wao kujua, kwa sababu mifumo ya maisha ambayo wanadamu wengi wanaishi ni mifumo ambayo ninasema ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu mwanadamu anathamini maisha haya ambayo maisha yake ni miaka 70, maisha yake ni miaka 50, maisha yake ni miaka 40, maisha yake ni miaka 30, wengine miaka 10 amekwisha ondoka. Anathamini maisha haya, anasahau ya kwamba kuna maisha ambayo hayana ukomo. Kuna maisha ambayo hayana ukomo atakapoondoka katika uso wa dunia hii. Mwanadamu anadanganywa na hiyo housing ya nje, na hiyo picha ya nje, na hilo umbo la nje, na hiyo nyumba aliyopewa ambayo ni mwili wake. Anajisahau, anafikiri alivyopewa huo mwili, hiyo nyumba basi ni ya kudumu. Leo nimekuja nikukumbushe, kiburi cha mwanadamu kupenda maisha haya ndicho kigezo namba moja kinachomfanya mwanadamu atengane na muumba wake, kinamfanya mwanadamu amkosee Mungu. Maandiko yanatuambiaje katika kitabu cha Luka ile sura ya 12 ukianzia mstari wa 14 na kuendelea? Maandiko yananiambia maisha ni bora kuliko chakula na mwili ni bora kuliko mavazi. Yesu anatuambia maisha ni bora kuliko chakula na mwili ni bora kuliko mavazi. Na ukisoma Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 27, maandiko yanasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa, na hicho chakula kinadumu hata uzima wa milele. Chakula ambacho mwana wa Adamu anawapa ni nini? Ambacho kinadumu hata uzima wa milele ni nini?
Watu wengi wameachana na hicho chakula kinachodumu uzima wa milele, wamekimbilia na chakula kinachoharibika. Chakula kinachoharibika ni nini? Raha ya maisha, kupenda maisha, kupenda vyakula vya maisha haya, kupenda starehe, kupenda fursa zinazoonekana, kupenda kile kinachoonekana, ili kuridhisha mwili, ili kufurahia maisha, ili kufurahia maisha ya dunia hii. Hivyo vinaitwa vyakula vinavyoharibika. Na hata maisha haya yana ukomo, kwa hiyo yanaharibika. Maisha unayoishi yana ukomo, na iko siku ambayo utaondoka katika uso wa dunia. Na hata kama una nyumba nzuri, hautazikwa kwenye nyumba yako. Nani akuzike kwenye nyumba yako wakati hiyo nyumba inatakiwa ipige mnada? Watu wanatakiwa wailisi. Hata kama una gari nzuri, hatutaenda kukuzika na gari lako wakati hilo gari watoto wako wanalitaka, wakati hilo gari mume wako analitaka. Hata kama una kiatu kizuri, hicho kiatu mdogo wako anakitaka. Hawatakuzika na kiatu chako, hawatakuzika na mali yako. Sijawahi kuona marehemu wanamzika wanatupia na fedha. Jambo la ajabu, marehemu wanampeleka malaloni, wanafika kule zawadi yake inakuwa ni mchanga. Akifika kule wanamrushia mchanga huku analia hii haya kwa heri, wanamrushia mchanga. Nani akurushia hata 5,000? Subutu, hakuna kukurushia hata 5,000. Hata mume wako hawezi kukurushia hela, hawezi hata kutumbukia. Anakuambia mpenzi, ni kwa sababu uko kwenye maisha haya, ni kwa sababu unapumua. Siku utakayoondoka kwenye uso wa dunia, hakuna hata mmoja atakayekujali tena. Watasema unanuka, tena watasema mtupeni haraka, tukamzike haraka nanuka. Wataita madaktari, njoni mchome sindano huyu, mtoeni harufu, ananuka. Wakati ulikuwa unavutia, ulikuwa dada mrembo, ulikuwa mama mzuri, unajipaka makeup mpaka unaonekana, unafanya kile unalowezekana, lakini huo mwili ni udongo tu. Umejisahau ya kwamba iko siku mwili wako utarudishwa, utarudishwa ulikotolewa. Maana yake huo mwili umeazimwa, huo sio mali yako, itabidi ulipe deni. Ulitolewa kwenye udongo, utarudisha kwenye udongo na utaoza kwenye udongo. Kwa hiyo usijisahau ukafikiri wewe ni mwili, ujisahau ukafikiri wewe ni mwili, wewe uko ndani ya mwili. Kwa hiyo siku moja utatoka kwenye huo mwili ambao huo mwili umeupa kipaumbele ya maisha haya, na maisha haya unayaona ya thamani sana kuliko kumwangalia Mungu, kuliko kumkimbilia Mungu. Nataka nikwambie, maandiko yanasema katika Marko ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 36, itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupoteza hasara ya nafsi yake? Itamsaidia nini? Hata kama utapata ulimwengu wote, utafanikiwa kupata vitu vyote, utafanikiwa kuwa na kila kitu, lakini ukipoteza nafsi yako utajuta milele mwanamke, utajuta milele mwanaume. Ni aheri ukatoka huko na kutubu na kugaragara na kumtaka Bwana na kuachana na maasi na kuachana na dhambi, kwa sababu maandiko yanasema itamsaidia nini huyo mtu akipoteza hasara nafsi yake? Hakuna msaada wowote. Utakumbuka majumba yako, utakumbuka pikipiki zako, utakumbuka raha zako, utakumbuka maisha yako uliokuwa unaishi duniani, utakumbuka na mashosti uliokuwa unapiga nao story, lakini haitakusaidia kitu ukiwa umetupwa kwenye jehanamu. Na maandiko yananiambia hakutakuwa na faida yoyote ya mtu kupata ulimwengu wote na kupoteza na kupata hasara ya nafsi yake. Hakuna msaada wote ambao utaupata, japo watu wengine watakwambia ukiondoka kwenye uso wa dunia, kama ulikuwa na dhambi ndogo ndogo, tutakusomea misa, utatolewa huko au utasamehewa. Nataka nikwambie hayo ni maneno, ni sawa na hadithi za Abuniwasi ambazo watu wanasimuliwa ili wapoteze mawazo, wapate usingizi. Watu wanasimuliwa ili warilaksi, waone ni maisha haya haya. Nataka nikwambie, Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unachokipanda kwenye uso wa dunia ndicho unachokivuna. Nataka nikwambie, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kumtoa mtu jehanamu ya moto. Hakuna mwanadamu anayeweza kumtoa mwenzake jehanamu ya moto. Yuko mwanaume mmoja ambaye nitakwenda kukwambia Uwezo wa kukutoa wewe ungali katika uso wa dunia. Wakati ungali unaishi katika uso wa dunia, yuko mwanaume mmoja ambaye ni